Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama Kamishna Jenerali wa Magereza ni katibu wa Bodi ya Taifa ya Parole. Wapo wajumbe wanaoingia katika bodi hiyo kutokana na nyadhifa zao, na katika mada ambayo itatolewa hivi punde utaweza kuwajua wajumbe hao na kuhusika kwao katika swala zima la parole. Lakini napenda nizungumze tu mafupi. Toka sheria ya bodi za parole ianze kutekelezwa mwaka 1994, ni idadi ndogo sana ya wafungwa wamefaidika na utaratibu huu, kwa sababu ya kifungu cha 4 cha sheria hiyo ambacho kinateua baadhi ya makosa hasa yale yenye hisia kali kwenye jamii kwamba hawatahusika na sheria nzima. Jitihada za sasa hivi zinazofanyika hasa katika eneo la urekebishaji ni kutafuta au kuwasiliana na serikali ili kuweza kupanua wigo wa sheria yenyewe, na mapendekezo hayo yapo katika hatua mbalimbali za utekelezaji upande wa serikali. Kwa hiyo yale makosa kwa upande wa kwetu tunaona kwamba watu hawa wamerekebishwa, wanaweza kwenda kwenye jamii ili jamii ishirikiane na serikali katika kuwarekebisha. Lakini ndio hiyo tunasema kwamba tunajaribu kuangalia tuone uwezekano huo ili wafungwa wengi zaidi waweze kuingia. Kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni wafungwa wanaotumikia kifungo kuanzia miaka 8, lakini tukawasilisha marekebisho serikalini mwaka 2002 wakawa ni kuanzia wale wanaotumikia kifungo cha miaka 4 au ambao wameshatumikia theluthi moja ya vifungo vyao.
Kwanza, Kamishna Jenerali wa Magereza, naomba nikushukuru, nikupongeze kwa kuandaa kikao hiki cha kwangu cha utendaji cha kukutana na maafisa wenzako walio kwenye hiki kitengo cha parole. Nakushukuru sana. La pili, nakushukuru sana kuwakaribisha waandishi wa habari kwa sababu hawa ndio watatusaidia kuhamasisha umma kuhusu mambo makubwa mlioyasema ambayo ndio nitafanyia kazi. Nadhani Rais, kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya parole. Baadaye kamishna wa magereza, kamishna jenerali wa magereza, tutakaa tuzungumze. Nadhani rais ana makusudio maalum ya kuniteua. Sidhani ameniteua bahati mbaya. Nadhani ana kazi ambayo tunatakiwa tufanye, tulete mabadiliko ya kweli, tulete mapinduzi katika bodi hii ya parole. Sasa haya matatizo mlioyasema, ufinyu wa bajeti, pengine rais hajui kwamba hii kazi hatuwezi kuifanya, hatuwezi kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani tukiendelea na hii bajeti tuliyokuwa nayo. Idadi ya majalada yanayowasilishwa na bodi ya parole za mikoa ni ndogo. Kwa hiyo watu hawatatoka, watu watauzia magerezani, na sheria ipo, na mimi nitalaumiwa na wewe utalaumiwa na bodi nzima italaumiwa kwamba kuna sababu gani ya kuwa na bodi ya parole. Kwa hiyo hilo ni kubwa, hilo ni jambo ambalo rais lazima ajue, wabunge wajue kwamba lazima tupate bajeti ya kutosha inayolingana na idadi kubwa ya wafungwa. Sijui tuna wafungwa wangapi
Labda niseme tu kwamba Magereza yote nchini yanaruhusiwa kuhifadhi wafungwa na mahabusu 29,552, lakini kwa sasa tuna wastani wa wafungwa 33,550.
kwa sasa hivi kwenye magereza yetu.
Pengine karibu nusu wafungwa, nusu.
30. Kwa hiyo nusu ni wafungwa, nusu ni mahabusu.
Sasa pointi ambayo nimeiona hapa hii ni kutokana na ufinyu wa bajeti, ambapo maafisa paroli wanashindwa kusafiri, kwa sababu huwezi kwenda tu magerezani unawaambia watu tokeni katumikieni kifungo chenu uraiani, mitaani. Lazima zipatikane taarifa kwenye familia zao, kwenye jamii zao kuhusu tabia zao, na kama je wakiruhusiwa sio tatizo kwa umma, kwa wananchi. Kwa hiyo kama hakuna nauli, hakuna posho, hakuna usafiri, kama hakuna pesa, tusitegemee miujiza. Kwa hiyo ni kikwazo kikubwa. Kwa hiyo hili nitamwambia rais kwamba ile kazi na kupongeza na kushukuru umenipa, lakini sitaweza kufanya kazi nzuri sana kwa sababu ya ufinyu wa bajeti. Tuambia na wabunge wajue, kwa sababu haitoshi kusema tu magereza yamefurika wafungwa, alafu hatujui namna ya kuwatoa. Na ubaya mmoja, wakikaa kule kwenye magereza wanaendelea wanatumia pesa, tena pesa nyingi, na kuna matatizo mbalimbali. Hilo la kwanza, hilo nitafanya. Kwa hiyo kamishna jenerali, nisipofanya hilo nitakuwa sijatimiza wajibu wangu. Na kwa kuwa rais ameniteua, nadhani na mimi nataka nimrudishie feedback, nimwambie ile kazi ulionipa, nimekutana na kamishna jenerali wa gereza na wenzake. Kwa hiyo tatizo kubwa ni budget. Kwa hiyo uiandike vizuri jinsi ambavyo tunakwamishwa na budget. Halafu ya pili, upatikane wa nyaraka mbalimbali kutoka kwa wadau washirika wa parole. Sasa hili nalo lazima tuliseme kama mlivyosema hapa, wapo wadau wanaoshirikiana vizuri na maafisa wa parole wanapokusanya taarifa za wafungwa wanaopendekezwa kunufaika na mpango wa parole. Wengine hawashirikiani, labda wanataka kitu kidogo, lazima wahongwe, lazima tuwape rushwa, hela zenyewe sisi hatuna. Na anasema tatizo kubwa liko kwenye upatikanaji wa nakala za hukumu. Nalo nalijua kwa sababu nilivyokuwa waziri wa mambo ya ndani nilipata matatizo makubwa sana kuwashughulikia wananchi ambao wana kesi zao mahakamani. Nakala za hukumu hazipatikani, ushirikiano unakuwa mdogo, karani hashiriki, hakimu, jaji hata akiandika hiyo hukumu mpaka ichapwe, sijui mpaka uipate. Kwa hiyo yule mfungwa anaendelea kusota kule ndani. Kwa hiyo magereza wanasema ushirikiano ni mdogo. Kwa hiyo mtakavyosikia mwenyekiti wa bodi ya parole anagombana na baadhi ya mahakimu na majaji na makarani wa mahakama ambao ndio kikwazo kikubwa. Kwani tunaweza kumpa mtu parole kama hiyo hukumu yake haipo?
Labda niseme tu kwamba ili jalada lile la parole likamilike, sharti kuwa na nakala ya hukumu, copy of judgment, taarifa ya uchunguzi kutoka polisi ambayo inajumuisha mpaka alama za vidole kuangalia makosa yake ya nyuma, taarifa kutoka kwenye jamii ile aliyokuwa anaishi nayo, taarifa kutoka kwa mwathirika wa lile kosa, yani kwa maana victim of crime, lazima kuwa na ripoti yake, na daktari vile vile, vyote ndio.
Ndio. Yeye anasema na daktari. Kwa hiyo vijana mnaweza mkaona ni hii kazi sio rahisi kama watu wanafikiria. Na ilivyoteuliwa tu watu walipiga makofi wakafikiri unaenda kufungua ile gereza, unawaambia march out, tokeni. Si kweli. Kuna vitu vingi sana, lakini nakuhakikishia jenerali wa magereza, hiyo kazi tutaifanya, na nitaomba waandishi wa habari mnisaidie, kwa sababu huko mahakamani hawajui umuhimu wa hiyo hukumu, kwamba lazima ipatikane ili mfunga awe na haki. Na siku mfungwa anapokuwa admitted, si lazima mumwambie haki yake ya kupata parole. Yeah. Anajua ni haki yangu kama raia wa Tanzania, nimefungwa ndio. Sasa unamwambia, unaanzisha ile faili, linacheleweshwa na ile hukumu haipatikani mahakamani. Very serious. Kwa hiyo tutasaidiana, na mengine yakitushinda, si mkuu wa nchi yuko, jaji mkuu yuko, kwamba kikwazo kikubwa ni mahakama kuwapunguza msongamano wa wafungwa magerezani.